Ukiikuta ikakuletea hizo details za kampuni inayozalisha Diadora, hapo ndio unaweza kutoa hela yako shilingi 45,000 ukanunua. Otherwise kinyume na hapo ni fake. Hiyo ndio rai yangu. Tuisupport klabu yetu ambayo kwa sasa ipo nchini Botswana, imeenda kurusha karata ya kwanza kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone. Ni matumaini yangu kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu, dabi ya Kariakoo mmeiona juzi, wale wenzetu wale singekuwa papatu papatu pale wasingetufunga, lakini kwa sababu sheria 17 za mpira wa miguu hazikuzingatiwa na refari wa mchezo, labda kwa sababu ya masuala ya kibinadamu, hatujui, makosa ya kibinadamu yakapelekea kutoa advantage kwa timu pinzani na hatimaye tukapoteza mchezo, lakini tulikuwa tumewashika kooni. Mimi nimeongea wachezaji watatu wa Yanga, wameniambia, "Dokta, saizi mna timu, sisi wenyewe hatuamini kama tumeshinda." Nimeongea nao, wanaambia, "Dokta, saizi mna timu, yaani siamini kama tumeshinda leo." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akasema, "Mlikuwa bora sana, kuna kipindi tulikuwa tamani mpira uishe." Wananiambia mimi wachezaji wa Yanga, maana yake timu yetu ilikuwa bora, na kweli mliokuwepo uwanjani si mliona first half tumedominate mchezo mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ingawa ilitokea matatizo ya kibinadamu, tukanyima penalti mbili tatu, sawa, tumsamehe, naye ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisapoti, na msimu huu nawaambia tunachukua ubingwa. Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kuferi. Tunaferi wapi? Yupo Crescentius Magori, hakuna asiyemjua profaili yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi Madam Barbara kwenye soka. Tunaferi wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea dua, tutafanikiwa kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukiferi tusije tukanyosheana vidole. Kwa hiyo tuondoe makundi. Makundi ndio ambayo yanapelekea ndani ya klabu ya Simba tunafeli. Haya makundi hayawezi kutusaidia. Ligi tayari imeshaanza na sasa mpaka leo tukizungumza mimi na wewe, michezo mitatu ya ligi kuu imeshachezwa. Tarehe yetu sisi ya kucheza ligi kuu tarehe 30 dhidi ya TRA United, zamani ilikuwa Tabora United, uwanja wa Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tusiendelee na malumbano, tushikamane kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Tumepoteza ngao ya jamii, imeisha. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuna timu ya ushindi ambayo inaweza kutuletea taji la Afrika. Shabaha ya mdhamini wetu Mo Dewji ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha yake. Hata juzi mmemsikia kuna Simba Day amewaambia shabaha yangu mimi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunaweza. Kama mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunawezaje kushindwa kufika fainali tena mwaka huu? Tunaanza na Gaborone, tunampiga kwake Benjamin Mkapa tarehe 29, 28 tunamalizia hapa, tunampiga, tutaenda hatua inayofuata. Timu tunayo, benchi la ufundi tunayo. Hizi kelele za Fadlu anaondoka nini tuziache, tusubiri mpaka viongozi watakapotuambia kweli anaondoka au anabaki. Hata kama akiondoka Fadlu, atakayekuja kikosi kiko imara, uongozi upo, tutafanya vizuri tu. Kikubwa tushikamane. Hakuna palipo na umoja watu wakafeli. Hakuna palipo na umoja wa maana watu wakafeli. Tusiwe wepesi wa kutafuta mchawi, nani kakosea hii tumcheke, au nani kafanikiwa hii tumpe support. Kikubwa sisi kama wanachama tujitambue, tubadilike, tuisapoti klabu yetu, tusapoti wadhamini wetu ambao wanatudhamini na kutupa fedha na kutufanya tuwe timu tishio barani Afrika. Na niwaambie mafanikio tutayaona, na Simba mwaka huu ni Simba ya ubingwa. Hatuna sababu za kukosa ubingwa. Kama mpinzani mwenyewe Yanga ambaye tumeona ni mgumu ameappreciate kiwango ambacho tumekionyesha, maana yake ni dhahiri kuna quality kubwa ameiona ambayo sisi tunayo.
Ila wengi wa mashabiki wa Simba wameshindwa kuiona, labda kwa sababu ya matokeo ambayo tunayapata. Lakini mimi binafsi kwa sababu najua mpira, mimi najua kuchambua mpira. I know how to make football analysis. Najua football pundit ina parameta zake. Kujua mchezaji huyu ni mzuri, ana deliver, ana work rate, ina parameta zake. Uwepo wa Selemani Mwalimu kwetu sisi ni faraja, uwepo wa Abraham Morris ni faraja. Tuna timu ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya mpinzani yote. Kwa message yangu mimi ni summary ambayo niwaletea nyinyi kwenu. Kwanza ni kupinga au kulani vikali tukio ambalo tumefanyiwa kama mashabiki wa Simba, na niseme tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, tunaomba nguvu yako utusaidie kupambana na hawa maharamia wa jezi feki kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zipo nchini unazozisimamia wewe, kupitia jeshi la polisi, kupitia wizara ambayo inasimamia viwango za bidhaa zinazoingia Tanzania, tuweze kudhibiti huu haramia, kwa sababu hawa maharamia jezi wanapitisha wapi? Wanapitisha bandarini. Kwa udhibiti mkubwa ukianzia serikalini, kuna vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi kama ambavyo imefanya kazi kubwa, tunawapongeza kwa ukamataji huo, lakini mamlaka zingine, wizara ya viwanda na biashara, poti yetu TPA bandarini pale, na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya bidhaa kuingia nchini, sisi wote tutafanikiwa kwa pamoja, lakini tusiiachie klabu ya Simba ikapigana na hawa watu peke yake, hatuwezi kufanikiwa. Nadhani tumeelewana. Kama kuna maswali mawili matatu tuulizane, tufunge.
Sina mengi ya kuongea.
Tuongeze sauti kidogo.
Anza na jina.
Na jina lako kabisa kwa sauti kubwa.
Habari zenu. Naitwa Faiza Omar, ni modo, pia ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Salamu jamani. By the way, amependeza na jezi yake, si unaona? Sasa fikiria jezi nzuri inavyovutia warembo kama hawa. Jezi original, tununue jezi original. Hata mimi nimevaa jezi original hapa, ndio maana nimependeza, ili mwisho wa siku klabu zetu zifanye vizuri. Swali la mwisho kama lipo.
Dokta.